Imelda rafiki yangu, yaani umenisaidia. Shangazi yako amenilipia kila kitu na ameninunulia vitu vingi. He, yaani nimefurahi kama nini. We ni rafiki mzuri, rafiki ambaye unamsaidia na mwenzako. Nilikuwa sijui kama ningekuja kusoma. Nilijua ndoto zangu ndo zimeishia hapo. Asante rafiki yangu kwa kuweza kunisaidia mpaka shangazi yako akaweza kunisaidia kulipa ada. Josephine, usijali, shangazi yangu ana roho nzuri. Mimi si nilikwambia shangazi yangu ni simba? Nilikwambia shangazi yangu ndio atakusaidia. Shangazi yangu ana roho nzuri, mwenyewe mzuri, wewe unamuonaje? Shangazi yangu, wewe wacha. Yaani ameninunulia vitu vingi. Alafu ameniambia pia tutagawana. Baadaye nitakugaia. Tusome kwanza. Na anataka mimi nikiwa wa kwanza, wewe uwe wa pili. Anataka ufaulu vizuri. Hata mimi sitaki kufeli tena, kwa sababu nimemwambia dada yangu nitasoma kwa bidii na juhudi na sitomwangusha hata mara moja. Nitajitahidi, nitajituma mpaka na mimi nifaulu. Nimemwona yule mtoto wa mamangu wa kambo, yaani alivyoniangalia kwa dharau, akanambia ndo maana hata nimekaa kimaskini. Achana naye, mtu mwenyewe hata akili hana. Achana naye, Si tusome tusome tumpite darasani. Ya baki tu anakula mandazi. Mwisho wa siku si tuna faulu zetu, tunaenda na shughuli zetu. Tuachane naye. Na akileta jeuri zaidi mi namwambia shangazi yangu aje shule. Uone jinsi ambavyo atakavyochapwa. Sikubali mimi. Alete jeuri aone. Imelda rafiki yangu, maadam tumeshalipiwa ada, tujitahidi tusome, tusimwangushe shangazi, kwa sababu tukimwangusha shangazi na yeye mwenyewe ataona kama vile amechezea pesa yake, na mimi sitaki shangazi aone hivyo. Mwambie shangazi yako mimi nampenda na namshukuru sana kwa kutusaidia mimi na dadangu Jessica.
Mke wangu Happy, nataka tuongeze mtoto mwingine. Unaona namna ambavyo huyu mtoto akiondoka akienda shule, namna tunavyokuwa wapweke, Tunakosa hata namna ya kuwa na furaha. Yaani tunazungumza maneno mpaka yanaisha, Lakini tungekuwa na katoto kingine kanaruka huku kanarukia huku kanakaa kwenye makochi haya kanahamia kwenye makochi yale, uone kwamba mke wangu kungekuwa na furaha huku ndani, tena furaha ambayo isiyokuwa kifani, kwa sababu unapokuwa na mtoto hiyo ni furaha na faraja nyingine.
Mume wangu na wewe, mtoto wa nini bwana? Tule maisha kama vijana wanavyokula maisha, na huu ndo wakati mwenyewe wa kula maisha. We unategemea ule maisha lini mume wangu? Huu ndo muda wa sisi kukaa mimi na wewe kupendana, yani kama vile ambavyo tulikuwa tunaanza kutongozana. Watoto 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 wapo tu, majirani nao wana watoto. Mume wangu nataka kila saa yani nikae mke wako nalea tu nalea tu. Sasa hivi na mimi nataka nikae na mume wangu, ni enjoy na mume wangu. Habari za watoto labda baadaye baba. We kwani hilo unalionaje mume wangu? Hawa watoto ambao tuko nao tu ni shughuli mume wangu, ni kipengele. Hebu nipatie raha kwanza mume wangu, watoto watakuja tu baba.
Mimi sikatai bwana, eh? Maisha tunakula mke wangu, lakini pia ni vizuri tukafanya kazi, eh? Tukazalisha na watoto wengine. So unajua umri unakimbia, na kama unavyoniona mimi watu huko ninakoendelea ndo naenda kuishiwa nguvu kabisa, na yawezekana hata nisiweze kufanya tena kazi vizuri, lakini ukinipatia wakati huu damu imechangamka, ina maana na mtoto mwenyewe atakuja amechangamka, mke wangu, eh? Mimi naona sasa hivi tuzae, alafu baadaye tukimaliza ndo tuanze kula maisha. Ama mama hutaki kunizalia, eh, mama?
Mume wangu, nisitake kukuzalia weye, nitamzalia nani tena hapi mimi? Mimi nitakuzalia mume wangu, lakini ninachosema tule maisha bebi, maisha ndo haya haya. Unajua maisha ni mafupi bebi wangu, si unajua baba? Mimi hapi nipo, kama uzazi ninao, umesikia baba? Mimi nitakufungulia yani watoto na watoto, yani hapa mpaka utashindwa kuema. Maanake kitoto hiki kitarukia ndoo, kitoto hiki kirukie kochi, kitoto kile kirukie jikoni, basi tafrani.
Mwanamke, mbona unalala kwenye chumba kimejaa makorokoro na yaani kiko vuruvu. Hata sisi ni wazee, lakini chumba chetu hakiko namna hii. Amina, mimi nikajua wewe ni mama ambaye unafanya usafi, eh? Yaani mbona hichi chumba kiko hivi jamani?
Unaweza ukakutana na wanyama wengine ambao hawaruhusiwi kuwepo huko. Wakining'ata mimi nitakwenda kusema nini? Eh, wewe unamjua mke wangu anavyonikaagua. Ananikagua, anaangalia kila mahali kama nimeng'atwa na mdudu, kama nimeshikwa. Hapa tutapiga disi wapi? Eh? Wakati tukikaa hapa utashangaa buibui limeanguka huko juu. Eh? Mende wametoka huko. Eh? Wewe Amina, mimi naondoka, fanya usafi huku nyumbani kwako.
Wacha kujidai wewe ni msafi sana eh? Wacha kujidai. Kwa nani ambaye anafanya usafi kwenye kale kachumba kenu eh? Kale kachumba kenu ambacho ukigeuka huku hakuna sehemu ya kujigeuza upande wa pili, ndo uniambie kwamba unafanya usafi wewe florist eh? Wacha maneno yako wewe. Mimi nimekuita hapa tuje tupige hadithi, weka hapo eh? Huu uchafu wewe unakuhusu nini? Hichi chumba kinakuhusu nini? We hivi viuchafu niachie mimi mwenyewe, ukishaondoka nitapanga, lakini leo nataka nipige hadithi na wewe, hadithi mbili tatu eh? Sisi ni watu wazima wote tunajuana, ndo maana nimekualika hapa nyumbani kwangu eh, florist, na mpaka umefika hapa, ina maana na wewe umekubaliana na ombi langu.
Eh? Manake unavyozungumza kama vile unataka kunimeza. Usikute unataka kunifanyia yale mambo mengine. Mimi nguvu sina. Nguvu sina. Unasikia Amina? Mimi hizo nguvu sina. Eh? Mimi nimezeeka sasa hivi. Unajua Lorenzo kijana wangu yule. Eh? Unajua ni wa nani? Ni wa mwenyekiti wa kijiji. Sio mtoto wangu yule. Eh? Wewe unaona mimi nafanana na Lorenzo. Kwa hiyo ndio ujue kwamba nguvu hakuna.
Halafu wewe sikiliza nikwambie, nakuonaga kama ni mwanaume mjanja mjanja, kumbe ni takataka tu, ni fala maji eh? Yaani huko unadodasua dodasua tu eh? Nguvu nguvu za nini? Kuna nguvu za kubeba matanki ya maji hapa, ama ni matanki ya mahindi, ama kuna tani unatakiwa uzisogeza. Halafu wewe florist, uwe na akili timamu eh? Ina maana unataka kuambia nini majirani kwamba mi nimekuitia nini? Nimeita hapa tuje tunywe chai. Wacha mambo yako wewe. Rafiki yangu, umeshatafuta kazi? Hiyo kazi umeipata? Kwa sababu tokea uniambia unatafuta kazi, haujanipatia mrejesho kama hiyo kazi umeipata. Si unajua wakija kupata akili, watakusumbua. Na usije ukanifuata tena mimi niweze kukutafutia dawa. Yule mzee sasa hivi hayupo, amehama pale. Sijui nani ambaye atakutafutia dawa rafiki yangu. Kwa hiyo changamka. Na mimi kila siku huwa nakwambia, unaona kama labda nakufuatilia ama unaona kwamba mimi labda sijui nataka kitu gani, lakini mimi nakwambia kwa uzuri wako wewe mwenyewe. Yaani kila nikitafuta kazi sipati. Yaani nimeshafanya interview, sijui kwa nini sipati. Sijui wameharibu CV yangu. Yaani najaribu kuzunguka wapi sipati kazi. Yawezekana ni kale ka Chantel kameniharibia CV yangu, kwa sababu kale si unajua sasa hivi kana kampuni na kakiongea na madosi wenzake, ina maana mimi siwezi kupata kazi. Erica, napataje kazi wakati Chantel na yule mke wa Lee ni mtu na rafiki yake? Unafikiri kweli ataniruhusu mimi nipate kazi sehemu eh? Nimejaribu sasa hivi ni kampuni ya 20. Wazi amini, yani mpaka nauli ya kwenda kusambaza hizo CV zenyewe sina. Yaani nimeshatembea mpaka nikaweka na hiyo mikono hapo kichwani. Ehe, rafiki yangu, msiba, msiba, msiba mkubwa, msiba mzito. Sasa tunafanyaje? Maanake mi rafiki yako mwenyewe sina kazi, sina makazi maalum. Huko kwenyewe ninapokaa nahisi wanakaribia kunifukuza. Wameshaanza vitimbwi, wamechoka, mara sijui nini, yani vimaneno maneno tu vinatokea. Yaani nakwambia, hii wacha kabisa, wacha. Sijui tutafanyaje rafiki yangu. Nikawa najua hata wewe utafanikiwa uweze kunitoa mimi. Nikaona kabisa maisha yangu mimi yametoka kupitia wewe, lakini wewe ndo umeharibikiwa, umeharibikiwa, umeharibikiwa.